Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati 28:8. Bwana ataiamuru baraka ije. Ni maombi yangu katika mwezi huu wa Oktoba na katika juma hili ambalo tunaanza leo, Mungu aamuru baraka ikujie. Oh my, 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 my. Biblia inasema nami nitaamuru baraka ikujie. Na mimi nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Mungu akiwa ameamuru baraka ikujie, hayupo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke na hajazaliwa bado atakayeweza kuzuia hiyo baraka isikufikie kwenye maisha ya kwako, maana ni baraka iliyoamriwa. Na asubuhi ya leo ninakutangazia kutoka kwenye madhabahu hii, Mungu akaachilie hiyo baraka iliyoamriwa ikufikie kwenye maisha ya kwako. Oh my God, oh my God, oh my God. Nami nitaamuru baraka ikujie. Nitaamuru baraka ikujie katika ghala zako, katika hazina zako, lakini katika kila jambo unalolifanya imeamriwa baraka ikujilie. Kuna watu wanaokasirika, kuna wanaochukia, kuna wanaosema, kuna wanaoweza kuzungumza namna wanavyoweza kusema, na kuna ambao hawataki. Lakini hii ambayo ninaiona kwako asubuhi ya leo ni baraka iliyoamriwa. Oh my God, hii ni baraka iliyoamriwa. Kwenye management hiyo ni baraka iliyoamriwa. Kutumika kwenye madhabahu, kuhubiri kwa upako ni baraka iliyoamriwa. Nothing and nobody will stop it. Hakuna mtu wala hakuna kitu kitakachozuia. Ni baraka iliyoamriwa. Oh my God, oh my God, oh my God. Ni baraka iliyotumwa. Baraka iliyoamriwa haitazuiliwa na fitina. Baraka iliyoamriwa haitazuiliwa na roho mbaya za watu. Baraka iliyoamriwa haitazuiliwa na mazingira na nyakati mbaya. Baraka iliyoamriwa haitazuiliwa na kisirani, haitazuiliwa na mkosi, haitazuiliwa na balaa, haitazuiliwa na uasi, haitazuiliwa. Ni baraka iliyoamriwa. Oh my God, oh my God. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninamtangazia mama mmoja ambaye amelia juu ya mtoto wake, anaona mtoto wake haendi sawa sawa. Ninakuambia mama, huyo mtoto wako ni baraka iliyoamriwa. Dunia haitambadilisha, shetani hatammeza, uharibifu hautampata. Hiyo ni baraka iliyoamriwa. Yaani kuna watu wengine wanajaribu kuhangaika na wewe hapa. Hawatakuweza. Nakuomba kabisa, iwe ofisini, iwe kazini, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye familia, wale wanaofikiria kwamba wanaweza wakazuia lile kusudi la Mungu katika maisha yako, never ever. Hiyo ni baraka ya Mungu iliyoamriwa. Ni baraka ya Mungu iliyoamriwa. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kama kuhani, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninakutangazia hiyo ni baraka iliyozuiliwa, iliyoamriwa. Hiyo ni baraka iliyoamriwa. Ni baraka iliyoamriwa kwenye maisha ya kwako. Juu ya uzao wa tumbo lako ni baraka iliyoamriwa. Kwenye biashara yako ni baraka iliyoamriwa. Imeamriwa na mbingu, imetumwa na mbingu. Katika kazi za mikono yako ni baraka iliyoamriwa. Oh my God, wako wapi watu wanaosema hii ni baraka iliyoamriwa? Ninasema imeamriwa kwenye biashara ya kwako. Hata kama wengine wanasema biashara ni ngumu, kwako ninakutangazia hiyo ni baraka iliyoamriwa kwa jina la Yesu. Ni baraka iliyotumwa na Mungu mwenyewe. Haitazuiliwa na tambiko la damu, haitazuiliwa na kafara, haitazuiliwa na uchawi, haitazuiliwa. Ni baraka iliyoamriwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza katika kazi ya mikono yako asubuhi ya leo baraka iliyoamriwa Kwenye siasa, kwenye uongozi, kwenye utawala, kwenye uteuzi. Haukuteuliwa na mwanadamu, haukuchaguliwa na wanadamu. Mungu amewatumia na umetumwa kwa baraka iliyoamriwa. Hakuna mtu anayeweza kukuondoa kwenye hicho kiti wala kwenye hiyo nafasi hata siku moja. Utaendelea kupanda wala hautashuka, maana Bwana yuko pamoja nawe. Kwa nini? Ni baraka iliyoamriwa. Oh my God, nione washindi wanaoweza kumpigia Bwana Mungu wetu makofi mengi. Haleluya. Biblia inasema nami nitaamuru baraka ikujilie. Oh my God. Mbingu zimeamuru baraka ikujilie. Baraka ikujilie kwenye familia, baraka ikujilie kwa watoto wako, baraka ikujilie kwenye shamba lako, baraka ikujilie kwenye taaluma, kwenye utashi, baraka ikujilie. Wako wapi wanaosema kwa hakika baraka itanijilia kwenye maisha yangu ya kila siku, baraka itanijilia. Ukiniona ninaenda wala sijui inavyokuwa, lakini ni baraka imenijilia, na hiyo sikuitafuta, imeamriwa kutoka kwa Bwana wa mabwana, na hayupo atakayeweza kuzuia. Washindi wangesema amina, na ungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninatangaza kwenye madhabahu hii, umri wako uliobakia ni baraka iliyoamriwa. Bwana ameamuru baraka ikujilie na itakujilia. Akiwepo mtu anayeweza kuzuia, hawezi kuzuia zaidi ya siku 21. Falme na mamlaka na wakuu wa giza hili, baraka ya Danieli ilipoamriwa kumfikia Danieli, wakuu wa anga walizuia, lakini hazikuzidi siku 21. Na yule malaika akaja akamwambia Daudi, akamwambia Danieli, nilizuiliwa siku 21, lakini malaika Gabrieli mpiganaji alitumwa kupigana. Nimeacha huko anapambana, kwa kuwa ni baraka iliyoamriwa. Nothing and nobody will stop it in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Kwa maana hata kama kuna maroho yamesimama kuzuilia, tunayahesabia hayawezi kwenda zaidi ya wiki 3. Ni only 21 days. Baada ya hapo hiyo baraka itakujilia kwa jina la Yesu. Hata kama kuna watu ambao, hata kama kuna jambo ambalo limechelewa, lakini linakuja. Nasema kama kuna jambo limechelewa, lakini linakuja. Kama kuna cheo kimechelewa, kinakuja. Kama kuna upako umechelewa, unakuja. Kama kuna kiwango cha baraka cha akili ambacho unategemea kufikia, kama kimechelewa, lakini kinakuja. Kama kuna kiti ambacho kimechelewa, lakini kinakuja. Kama kuna mpango ambao umekawia, lakini unakuja. Kama kuna furaha iliyokuwa imechelewa, lakini inakuja. Kama kuna uponyaji uliokuwa umechelewa, lakini unakuja. Kwa nini? Bwana ameamuru akisema, nami nitaamuru baraka zikujilie. Washindi wangesema amina. Haya. Ninaona baraka iliyoamriwa haitazuiliwa. Kama kuna nafasi kazini ya kupanda cheo ilizuiliwa tu, imechelewa, lakini inakuja. Oh my God, alivyofanya huyo mtumishi wa Bwana anayeitwa Mordekai, akafanya jambo jema kwenye taasisi na kwenye serikali, haki yake ikafunikwa, faili lake likafunikwa. Lakini kuna siku ambayo huyo Hamani alikuwa amechelewesha, maroho ya kipepo, maroho ya kipagani, ya kibabeli yakazuia lile jambo. Hamani akasema, huyu mtu over my dead body, sitaka nimruhusu apande afikie pale. Akazuilia. Ilichelewa, lakini ilitokea. Biblia inasema huyo Hamani akifikiri Mordekai anakufa, hapo ndipo mfalme alipokosa usingizi. Wakampigia ngoma zote hakulala, wakampa pombe zote hakusinzia. Kwa sababu gani? Yule azuiaye baraka iliyoamriwa kutoka kwa Bwana haiwezi kuzuiliwa na pombe, haiwezi kuzuiliwa na santuri wala ngoma, haiwezi kuzuiliwa na furaha ya ikulu, haiwezi kuzuiliwa. Ilichelewa lakini inakuja. Oh my God, wako wapi watu wanaoamini hapa Wanaosema imechelewa lakini inakuja. Mwambie jirani yako, kuna mambo yamechelewa lakini yanakuja. Nami nitangoja mpaka itakapotokea. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu kama mchungaji na kuhakikishia kwa neno la Bwana, ninasubiri mpaka itakapotokea kwako, kwa maana imechelewa lakini itatokea. Imechelewa lakini itatokea. Biblia inasema ndipo Hamani katika fitina yake hakuweza kumuondoa Mordekai. Kile kiti kilichokuwa kimechelewa, ambayo ni nafasi ya waziri mkuu, ilimfikia huyo Mordekai, akawa waziri mkuu na Esther akawa malkia. Wanaweza kufanikiwa wanadamu kuchelewesha, lakini hawawezi kuzuilia. Kwa nini? Ni baraka iliyoamriwa. Bwana ataamuru baraka ikujilie na itakujilia. Wanaosema amina na waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya! Kwa kuwa baraka iliyoamriwa kwa neno la Bwana kwa kinywa cha Kumbukumbu la Torati 28:8 akisema, nami nitaamuru baraka ikujilie katika mambo yako yote. Hapo ndipo napopapenda mimi, na mimi huo ndio mstari wangu asubuhi ya leo. Haleluya! Katika mambo yako yote Bwana ameamuru baraka ikujilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asubuhi ya leo watu wachache watakuwa na mambo makubwa huko mbele ya safari, watayafanya mambo makubwa kabisa. Haya yaliyochelewa kwa siku nyingi yatakuja. Na ninakuomba tu, kwa kuwa umechelewa na umesubiri kwa muda mrefu, iwe ni uzao, iwe ni mtoto, iwe ni kupandishwa cheo, iwe ni ku break through kwenye economy, kwenye fedha, iwe ni kupanda kwenye viwango vya huduma na utumishi, chochote ambacho kilikuwa kimechelewa, iwe ni ndoa, iwe ni familia, mimi nakuomba unisaidie tu kuandika pale kwenye status yako siku ikitokea, maana lazima itatokea, ya kwamba hii ni baraka iliyoamriwa ambayo haikuweza kuzuiliwa. Maana Bwana amesema katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8, nami nitaamuru baraka ikujilie. Imeamriwa baraka ikujilie. Kuna wengine hata wameshaona wasiwasi katika ulimwengu wa roho. Hayo maroho yanayotembea huko yameshawaambia huyu ndiye anakuwa the next kwenye position ambayo upo, huyu ndiye anafuata, na wanaanza kupambana na wewe, wanakutengenezea makesi kila siku. Usiogope, ni baraka iliyoamriwa from heaven. Oh my God, imeamriwa kutoka mbinguni. Haitazuiliwa na vikao vya hila, haitazuiliwa na mibarua ya onyo, haitazuiliwa na vikao vya watu wanaokaa hapa na pale, haitazuiliwa na poison. Hata ukikanyaga nyoka hazitakudhuru, hata ukikanyaga nge haitakudhuru, hata ukinywa kitu cha kufisha hautakufa, kwa sababu ni baraka iliyoamriwa. Anayebisha aende akamuulize Daudi na Sauli. Sauli alipoona baraka imeamriwa ya kiti cha ufalme kwa Daudi, alihangaika kumuua, alihangaika kwa miaka, lakini hakumpata. Kwa nini? Ni baraka iliyoamriwa. Nami nitaamuru baraka ikujilie, nayo itakujilia. Washindi wangesema amina, halafu ungempigia tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo.